Okay, ni aje, ni gani, ni vipi? Ninaamini kabisa uko vizuri. Kama umeenda kanisani umefanya jambo la maana sana. Mwanzo wa mwaka huu ndo kwanza tarehe 5 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2025. Mwaka utakuwa na vitu vingi, lakini miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho tunaenda kukishuhudia ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba wanacheza mchezo wao wa kwanza katika mwaka 2025, ambapo hii leo watakuwa na kipigo dhidi ya kikosi cha Sfaxien, miongoni mwa mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Lakini Fadlu ana record nzuri sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa, hususan kwenye hatua ya makundi. Mpaka sasa Mwamba amecheza game 3, ameshinda game zote mbili za nyumbani, kwa maana amewatandika wale Bravos de Maquis, akaja akawatandika ama akawachabanga kikosi cha Sfaxien ambao amegeuka nao, lakini alipoteza mbele ya Constantine. Kwa mujibu wa michuano hii ya CAF Champions League jinsi ilivyo, ama kombe la shirikisho, ama tuseme Interclub jinsi ilivyo, you have to win game zako zote za nyumbani and then utafute sare moja ugenini. Kwa haraka haraka ukipata alama 10 mara nyingi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika unakuwa upo kwenye sehemu nzuri ya kwenda katika hatua inayofuata. Kama si hivyo, manake mara nyingine kinachoangusha ni aina ya mabao ama idadi ya mabao ambayo mpaka sasa utakuwa umefunga. Simba amefunga mabao matatu kwenye michuano. Manne amefungwa matatu. Lakini Bravos do Maquis kafunga 6, ye kafungwa 5. Constantine ye kafunga 5, kafungwa 4. Sfaxien ndiye kafungwa mengi, kafungwa matatu, kafunga matatu, kafungwa 6. Ukijaribu kutazama zile timu zilizoko pale juu, goal difference zao ni 1-1. Simba goal difference yake ni 1. Bravos do Maquis goal difference yake ni positive 1, sawa sawa na Constantine. So hizi ni timu ambazo zinakuonyesha kwamba zinafunga na wao pia wanafungika. Bravos de Maquis yeye ndo ana negative 3, kwa maana amefunga mabao 6 akiwa amefunga mabao 3. Si haba, kwa maana na yeye kwenye kila mchezo ana uhakika wa kuscore. So Simba kama leo wao wanapata sare, itakuwa ni matokeo mazuri kama watashinda mchezo wao wa nyumbani. Wakipata sare yatakuwa ni matokeo mazuri sana kwa Simba kama watashinda mchezo unaofuata nyumbani, kwa sababu wakishinda huo mchezo unaofuata ambao wao watakuwa nyumbani, automatic watakuwa wamekata tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata. Hata wakipoteza mchezo unaofuata, Simba watakuwa wako safe kwenda katika hatua inayofuata. So leo Simba katika mchezo wa leo wanahitaji matokeo ya aina mbili. Wanahitaji matokeo ya sare ama wanahitaji matokeo ya ushindi. Wakishinda ndo nzuri zaidi, kwa sababu watakuwa wanakaribia kuingia hatua ya robo finali pasipo shaka yote, pasipo kupiga maombi. Unajua kuna ile unataka kuqualify lakini wewe unashinda alafu unakaa chini unaanza kupiga tena maombi kwa Mungu ambaye pia anawasikiliza wapinzani wako. So Simba wao wakishinda leo watakuwa wanasubiri tu mchezo unaokuja wapate sare washinde, maana automatic watakuwa wamekata tiketi ya kuingia hatua ya robo finali pasipo kuwaza mtu mwingine anapata kitu cha namna gani. Ni mchezo mgumu katika mazingira ya namna hiyo. Lakini ukimtazama Fadlu kwenye ligi kuu Tanzania bara pia nako amekuwa na namba nzuri. Unaizungumzia Simba ambayo msimu uliopita kwenye raundi ya kwanza walishinda game 13. Lakini msimu huu, walishinda game zilikuwa game 12 walizoshinda, walisare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja kama nitakuwa niko sahihi. Lakini msimu huu wameshinda game 13 tayari. Wamesare moja na wamefungwa game moja ambao walifungwa na Young Africans, na hiyo waliosare walisare dhidi ya Coastal Union. So game nyingine zilizosalia wamefunga mabao, wamefunga hizo game zote. Pamoja na hayo lakini unaona kabisa hata rate ya kufunga imeanza kuongezeka kwa kikosi cha Simba tofauti na huko nyuma. Hii inaweza ikawa ni sehemu ya kuwa motivate wachezaji wa Simba kuonesha kwamba wako pamoja, lakini pia wana kikosi ambacho ni kipana. Siku ya jana imefanyika press conference pale Tunisia, na miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza kocha wa Simba Fadlu Rahman amesema tunawaheshimu wapinzani wetu, wapo nyumbani, ila Simba ni timu kubwa yenye historia ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Hata mechi za ugenini ni ngumu, ila malengo yetu makubwa ni kupata alama 3. Ukisikilizwa kwa makini unaweza ukapata ambitions za mwalimu. Anahitaji nini katika mchezo wa leo? Anachokihitaji yeye ni kupata ushindi katika mchezo huu ili aweze kuenda katika hatua inayofuata ama aweze kusogelea hatua ya robo finali. Kwa upande wa mchezaji alizungumza jana alikuwa ni Che Malone. Alisema mechi ya kesho haitakuwa rahisi, Utakuwa ni mchezo mgumu, ila kwa upande wetu tumejiandaa kiakili, kimwili na kimbinu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Kwa uwezo wa Mungu tunaamini hilo linawezekana. Ukisikiliza alichokisema mwalimu na ukisikiliza alichokisema mchezaji, unaona ni vitu ambavyo vinashabiana kwa namna moja ama nyingine, na inaweza ikawa ni bahati ama inaweza ikawa ni sehemu nzuri kwa Simba wao kuweza kupata matokeo. Kama nilivyokuambia kwenye baadhi ya games zilizopita, hii game itapigwa kwenye uwanja wa Hamad Ageb Stadium ama unaitwa November 7 Stadium. Huu ni uwanja ambao ni multipurpose, unaweza ukafanyika vitu vingi. Ni uwanja ambao upo kwenye jiji la Tunis. Nishakueleza kwenye games zilizopita, kwenye content zilizopita kwamba Sfaxien wao wanatoka kwenye mji mwingine unaitwa Sfaxien, lakini hawatotumia ule uwanja wao nyumbani, watasafiri kutoka Sfaxien ambapo kuna umbali wa karibu kilomita 226, ni kama Dar to Morogoro. So wanaingia Tunisia kwa ajili ya kukipiga hapo. Huu ni uwanja ambao unatumiwa na timu kubwa mbili, kwa maana ya ukiachana na timu ya taifa kuna Esperance de Tunis ama Esperance de Tunis wanaotumia ule uwanja, na Club Africain ambao pia wanaotumia uwanja huu. Ndio uwanja ambao Young Africans aliutumia kumfunga Club Africain na akaenda katika hatua ya makundi. Kama utakumbuka msimu ambao Young Africans alifika hatua ya fainali na kutolewa na kufungwa na USM Alger. So huu ni uwanja ambao utaweza kutumika na umetumika kwenye michezo mingi sana, na niliwahi kuambia kwenye michuano ya Cup of Nation ya mwaka 2004 huu ndio uwanja ambao ulitumika. So Simba wataenda kutumia uwanja huo, na Sfaxien wameshazungumza kwamba hawana kingine ambacho wanakihitaji katika mchezo kwao. Hii ni do or die match, kwa maana wao wakipata ushindi wanapata alama zao tatu za kwanza, lakini pia wakifungwa leo tutakuwa tunawaaga rasmi kwamba shukrani sana, tunawashukuru kwa kuweza kushiriki katika michuano. Mitandao mbalimbali ya prediction imefanya prediction kuelekea katika mchezo huu, na miongoni mwa watu ambao wamefanya prediction ni pamoja na mtandao unaitwa Africa Soccer Zone ambao siku ya jana walitabiri game mbili ambazo zimeenda sawia. Kwanza wametabiri game kama tatu hivi ambazo zilienda sawia za Simba. Walitabiri game ya Simba dhidi ya kikosi cha Sfaxien kwamba Simba atashinda 2-1 na kweli katoka 2-1. Walitabiri Simba kufungwa dhidi ya Constantine na kweli Simba akafungwa na Constantine. Walitabiri sare ya 1-1 ya Yanga dhidi ya TP Mazembe na kweli katokea 1-1. Walitabiri ushindi wa Young Africans 3-1 na kweli Young Africans wakashinda 3-1. Walitabiri Orlando Pirates kushinda bao 3-0 na kweli akashinda bao 3-0. So ni watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye eneo la prediction na sina shaka nao. Wamepredict mchezo huu kwamba Simba atasare, atamaliza mchezo kwa sare ya bao 1-1, na kwangu mimi nishakuelezea hapo awali kwamba ni matokeo mazuri sana kwa klabu ya Simba kama wataweza kusare. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Wacha tusubiri tuone ni nini ambacho Simba watatupikia kule, and then tutakutana mara baada ya mchezo huu. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike na kushare. Imekuwa ni true sana. Kama imekubamba sio mbaya, unawaita na wenzio, tunajibamba na content zote. Asante na bye bye.